Kisima cha Kale hakifukiwi.
Naam, inasemekana nchi ya Tanzania ina makabila zaidi ya 120 yenye mila na desturi tofauti tofauti katika kumlea mtoto wa kike. Leo hii kipindi chetu pendwa cha Kisima cha Kale Hakifukiwi kinaangazia malezi na makuzi ya mtoto wa kike katika kabila la Wasukuma. Karibu na usitoke. Mtazamaji wa Msichana Online TV, karibu tena katika kipindi hichi safi, kipindi kijulikanacho kama Kisima cha Kale Hakifukiwi. Leo hii katika kipindi hichi pendwa cha Kisima cha Kale Hakifukiwi, leo hii kinazungumza na wazee wanne wa kabila la Kisukuma ambao wao kwa pamoja wanasema mtoto wa kike ni dhahabu. Karibu tuwasikilize ujue ni kwa nini wao wanasema mtoto wa kike ni dhahabu. Na kukaribisha tuwe sote kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati. Kwenu wazee, niwakaribishe katika kipindi chetu kizuri cha Kisima cha Kale Hakifukiwi.
Asante.
Asante.
Shikamoni wazee.
Marhaba.
Marahaba.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Asante. Nimefurahi kuwaona.
Na sisi pia.
Nimefurahi.
Tukianza na upande wangu hapo, jitambulishe majina yako kisha tutaendelea.
Mimi naitwa Michael Masalu Muhangwa kutoka Buswelu, Mwanza.
Naitwa Joseph Amede Isanzu kutoka Buswelu, Mwanza.
Tumeweza kusikia upande wa wazee huku, hem tuhamie upande wa bibi zangu huku.
Kwa majina naitwa Sikuzani Oswald kutoka Buswelu.
Kwa majina naitwa Senorina Rugiko kutoka Buswelu.
Pia kwa majina. Kama ulivyoweza kuwasikia wageni wangu, hawa ndio wageni nilionao leo, na mada tulionao mezani ni kujua kwa nini mtoto wa kike ni dhahabu. Kwa hawa wageni wangu tunaweza tukapata majibu kupitia wao. Nikianza na upande wangu wa kulia huku, swali ni kwamba ni kwa nini tunasema mtoto wa kike ni dhahabu katika jamii ya Wasukuma?
Asante. Mtoto wa kike tunasema ni dhahabu kwa kabila letu la Wasukuma na hasa hapo zamani. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtoto wa kike akizaliwa, kwanza kabisa familia nyingi zilikuwa zinapiga vigelegele kididididididi, yani kwamba hapa sasa tumepata mtoto mwenye thamani kubwa. Kwa hiyo mtoto wa kike alikuwa anahesabiwa kwamba ana thamani kubwa nyumbani, kwa sababu akikua aliweza kuleta mali nyumbani, alikuwa ni mwenye kuleta uchumi nyumbani. Kwa mfano nilikuwa pengine mji wangu sina ng'ombe, maanake zamani Wasukuma zamani mali kubwa ilikuwa ni ng'ombe. Kwa hiyo najua kwamba hata kama sina ng'ombe, mtoto wangu wa kike akiolewa, basi na mimi nitapata mali, nitakuwa tajiri.
Kwako mzee Joseph, unaelewa nini kuhusiana na hiyo mnaposema kwamba mtoto wa kike ni dhahabu, ina maana gani?
Na ninavyoelewa mtoto wa kike ni dhahabu kutokana walikuwa na hekima, walikuwa na heshima watoto, hata ukimweleza jambo analifanya. Yaani kazi zozote walikuwa wanashiriki kwa heshima. Ukimwambia jambo na kweli analitekeleza kama mtoto wa nyumbani. Kwa kupendelea sana mtoto wa kike, thamani yake ya pili, alikuwa anasaidia sana katika mji, alikuwa analeta manufaa mazuri kwa kufundisha hata wadogo wake.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kuwasikiliza wazee wetu hapa, kila mmoja ameweza kutoa maana yake kwamba ni kwa nini mtoto wa kike ni dhahabu. Hebu tuwasikilize bibi zetu, mama zetu, kwa wao wanazungumziaje kuhusiana na mtoto wa kike kuwa dhahabu.
Asante mtangazaji. Kwelangu kwa kweli mtoto wa kike hapo zamani, ukilinganisha hapo zamani, ukiangalia mtoto wa kike kweli ilikuwa ni dhahabu, na ilikuwa ni dhahabu hata kulingana kimalezi nyumbani. Mtoto wa kike alikuwa na ulinzi mkali sana, Alikuwa na ulinzi mkali sana pale walikuwa wanajenga wazazi ili asiweze kuharibikiwa mtoto wa kike. Wanamlinda ili na yeye aweze kukua kwenye mazingira mazuri, apate naye mji wake mzuri na apate familia iliyo nzuri. Na iwe bora hata kwa jamii pia, sio kwa familia tu, hata kwa jamii. Maana pale zamani hata uolewaji wa mtoto wa kike lazima kwanza ichunguze familia na achunguzwe na binti mwenyewe. Je, yukoje yule binti na ile familia ikoje? Ndio maana walikuwa wanajitahidi sana wazazi wa zamani hata kuwanoa watoto wa kike ili wakae kwa usalama zaidi. Aonekane udhahabu wake, mwisho wa siku aheshimishe wazazi wake.
Kwako Mama Sinolina, bibi yangu, unazungumziaje kuhusiana na kwamba mtoto wa kike ni dhahabu?
Asante,
Kwako ipoje?
asante ndugu mtangazaji. Mimi nitasemea kwamba mtoto wa kike alikuwa ni dhahabu kweli. Udhahabu wake kwanza, kazi anazozifanya ni nyingi. Ndio maana mtoto wa kike tulimuona kama ni dhahabu, na taifa la Kisukuma lilimuona kwamba yeye anafaa zaidi kuliko mtoto wa kiume, kwa sababu kazi zote za nyumbani zinamtegemea yeye. Ndio tukamuita mtoto wa kike, ndio alipokuwa dhahabu, kwa sababu macho yote ya familia alikuwa yanitazama hapo hapo.
Ukilinganisha zamani na wakati tuliopo sasa, udhahabu wa mtoto wa kike katika kabila la Wasukuma kwa sasa upoje na zamani ulikuwa vipi?
Kwa mtoto wa kike, udhahabu wa mtoto wa kike, mtoto wa kike msichana wa zamani na sasa hivi kweli utofauti upo. Mtoto wa kike zamani kweli alikuwa ni msikivu, na ndio maana udhahabu wake ulitawala sana kwa dhahabu. Kwa mtoto wa kike sasa hivi, sijui tuseme mamomonyoko ya maadili yametawala sana. Sasa hivi mtoto wa kike sasa hivi si msikivu, haelewi. Yaani tukienda sana hata kimavazi. Zamani ndio maana mtoto wa kike alionekana wa thamani sana na alikuwa anathaminiwa kulingana hata yeye mwenyewe mienendo yake, mavazi yake alivyokuwa anavaa. Kweli mtoto anajistiri, alikuwa anajistiri kabisa na anaonekana mtoto mwenye hekima safi. Lakini sasa hivi kwa kweli watoto wa kike wameshatoka kabisa kwenye maadili. Sasa hapo siwezi kujua sijui ni nini sababu. Thamani kwa kweli imeisha kwa mtoto wa kike, tofauti na zamani.
Asante, ninashukuru kwa kunipa nafasi tena kwa kufuatana na swala la mwanamke kwa sasa, watoto wa zamani na wa leo kuna utofauti. Na mimi nakubali kuna utofauti kabisa. Utofauti wake sasa hivi mtoto wa kike hajitambui kwamba yeye ni mtoto wa kike na amependelewa na Mwenyezi Mungu. Hawajitambui kabisa. Wako tofauti na wa zamani. Wa zamani walikuwa wanajitambua, wa leo hamna. Maana hata kazi wa leo kufanya kazi ya nyumbani inayomhusu mwanamke inakuwa ni shida. Lakini zamani kila mwanamke alikuwa na mtoto akikuwa wa kike anajua tu kazi zake, lakini kwa leo hamna. Sijui tulikosa wapi wazazi, hatujui. Sijui ni wazazi, sijui ni nani karine yenyewe, wala sielewi. Kwa sababu sasa hivi tuko mbali sana na watoto wa kike. Tunao mbali sana, kazi wanazozifanya na mwenendo wanaofanya ni tofauti.
Mtazamaji wa Msichana Online TV, mambo ni mazuri kama hivyo. Umeweza kuwasikiliza mama zangu huku.
Ambao wewe pia ni mama zako, ni bibi zako. Tuwasikilize na wazee wetu hapa, wao wanatuambia nini kuhusiana na utofauti ukilinganisha hapo zamani na sasa hivi, udhahabu wa mtoto wa kike upo vipi? Karibu.
Asante,
Tukianza na mzee Joseph.
asante, asante mtangazaji.
Karibu.
Kufananisha kuwa dhahabu mwanamke wa zamani na wa sasa. Sasa imekuwa mfarakano kwa wakati huu. Tabia ya sasa imeongezeka, sijui kufuatana na shule. Wanawake wengi wameinamia kwenye shule, lakini kwenye maadili yale ya zamani wameshatokako. Unapowaeleza hawakuamini, kwani hawakujali. Mambo yamekuwa yao tu, wakitoka nje basi wanaanza kufundishana mambo yasiyo ya kweli. Lakini zamani watoto ilikuwa dhahabu, walikuwa wasikivu sana na heshima walikuwa nayo. Asante mtangazaji.
Nashukuru. Mzee Michael Muhangwa, wewe unasemaje?
Asante mtangazaji, mimi bado nashikilia pale pale kwamba mtoto wa kike zamani hata sasa ni dhahabu. Kikubwa ni kwa sababu gani? Kitu ambacho kinaleta shida kwa sasa ni wazazi wenyewe. Unamkuta pengine tuko kwa sababu ya kuiga mambo ya wageni hasa wazungu. Kwa mfano, unamkuta baba kama mimi au mzee, niko kwenye pensi tu, kuna nini pensi hapa nani sebuleni na watoto wa kike. Mimi nimevaa pensi, mke wangu amevaa pensi na watoto wamevaa pensi. Sasa tunategemea nini pale? Kwa sababu ya mambo ya kuigaiga tu. Alafu mfano mwingine nimeona kabisa live, nakwenda mimi kuogelea, eti twende ziwani kuogelea na mke wangu na watoto wa kike. Mimi nimevaa pensi na mtoto wa kike na amevaa pensi mpaka mwili wote unaonekana, tunaogelea nao sehemu moja eti ziwani. Kweli ni kwa sababu ya kuiga mambo si ni nasema ya kishenzi, mtaniwia radhi, kwa sababu ni mambo ya kuigaiga tu kutoka kwa wageni ambao walituingizia. Lakini ukiangalia mtoto wa kike tunafuata ile methali inasema kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Hapo.
Kama ukikaa naye vizuri mtoto wa kike ukampa maadili mema, unamfundisha nyumbani na kumfuatilia sana mwenendo wake. Kuna wengine wanatoka vizuri kabisa. Niwape mfano, watoto wa kike ni msaada mkubwa sana. Mimi tulio wengi hapa, nguo tulizovaa sio zetu, tumeletewa na watoto wa kike. Ameolewa labda yuko Ngara huko, unasukia kama yeye haji, anatuma mtoto wake, peleka nani labda koti hili kwa babu yako, au peleka kitenge kwa bibi yako. Wengine tuliovaa hapa si nguo tu. Mimi mfano hii nguo nilizovaa sio sikununua mimi, nimeletewa kutoka kwa mtoto wangu wa nini wa kike, ameolewa kule nani, wala sio mfanyakazi, lakini ameolewa yuko sehemu za Ngara, lakini anakumbuka nyumbani. Mtoto wa kike ni lulu au tuseme ni dhahabu, kwa sababu yeye anakumbuka nyumbani kuliko mtoto wa kiume. Kwa hiyo ya kusema kwamba wamekwenda hivi na hivi, mambo mengine tunawaharibu sisi wenyewe. Mfano tuchukue kabisa nani, mfano kwa kabila la jirani, lakini sio la hapa Tanzania. Chukue kama mtoto wa Kimasai aliyekulia kule nyumbani, hata kama akiwa huku Mwanza, mtoto wa kike wa Kimasai huwezi kukuta amevaa kanguo mpaka hapa, amevaa kabisa mila na desturi ilivyo pale. Sasa kinacholeta shida tu ni sisi wazazi ndio tumekosa nini? Msimamo. Lakini ukiwa na msimamo, mtoto wa kike bado ni dhahabu, hata akiwa wapi. Mimi nasema kwamba ni dhahabu zamani hata sasa. Kwa sasa sisi wazazi ndio tumeshindwa malezi yetu basi.
Na mtazamaji wa Msichana Online TV, ili udhahabu wa mtoto wa kike uendelee kuwepo kama ulivyokuwa hapo awali, tumeweza kuzungumzia nini maana ya udhahabu wa mtoto wa kike, ambapo mtoto wa kike hapo mwanzo alionekana kuwa ni furaha kubwa, mtoto wa kike alionekana kama lulu katika familia.
Lakini pia tumezungumzia utofauti, yani ulinganifu wa hapo zamani ilikuwaje na hapa sasa ipoje kwenye udhahabu wa mtoto wa kike katika jamii ya Kisukuma. Wazee wangu hapa wameweza kuzungumzia maadili kwa ujumla, wameweza kuzungumzia kujitambua kwa familia na familia, lakini pia amegusia katika swala zima la elimu, vile vile utandawazi, lakini pia uvumilivu katika familia na familia katika kumlea mtoto wa kike, malezi na makuzi kwa mtoto wa kike. Lakini sasa kwa hayo yote uliweza kuyasikia, na kama ndio umeweza kuingia katika chaneli yetu kututazama, kipindi hewani ni Kisima cha Kale Hakifukiwi. Mada mezani ni udhahabu wa mtoto wa kike. Nini kifanyike sasa ili kuendeleza huo udhahabu kwa mtoto wa kike uweze kuendelea katika jamii ya kabila la Wasukuma? Kwa Kisukuma tunasema twite kinei, yani nini kifanyike? Tuwasikilize wazee wetu wanalo la kutuambia.
Asante mtangazaji. Ili mtoto wa kike aendelee kuwa dhahabu kama ilivyokuwa hapo mwanzo, cha kwanza kabisa sisi wazazi kwanza tuanzie nyumbani. Wazazi baba na mama tushirikiane kumlea na kumfundisha huyu mtoto maadili mema. Pili, jamii inayomzunguka na yenyewe iwe na ushirikiano. Kwa mfano, ikiona labda mtoto amefanya kosa mahali fulani, basi wasisite kumsaidia, sio kwamba kumkomoa, bali kumsaidia awe na tabia nzuri. Pia hapo hapo tunaiomba na serikali sasa kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya umma, basi wawaelimishe wazazi na jamii nzima iweze kuwalea hawa watoto katika maadili mema, ili baadaye wakue wakiwa na maadili mema, watasaidia zaidi na maendeleo kitaifa. Asante.
Karibu Mzee Joseph.
Asante mtangazaji. Jambo kubwa sana tunatakiwa sisi wazazi tuwe na umoja kuendeleza watoto wetu. Tukiwa na ushirikiano, tunakaa pamoja na kujadiliana, tutatoa mambo mazuri ya kulea watoto wetu. Lakini kama kuwa kwenye mji wako unafundisha tu wewe peke yako, hapana. Inatakiwa tuwe na umoja, mkusanyiko wa kuzungumza na kuwalea vizuri watoto wetu.
Kwa maoni yangu kwa jamii, ninaomba tu wazazi tushirikiane kimalezi. Tukishirikiana kimalezi wazazi, tunaweza kweli tukamkontrol mtoto wa kike tukamrudisha kwenye maadili yaliyo mema zaidi. Maana mtoto mimi mwenyewe kumlea mimi kama mimi siwezi bila ushirikiano wa mtu mwingine, wa mzazi mwenzangu. Mtoto anapotoka nyumbani, mimi najua mtoto wangu yuko vizuri, lakini kumbe kule mitaani sijui anayoyafanya. Lakini mzazi mwenzangu ukiwa pale unamuona yule mtoto, muonye basi kwa yale anayoyafanya, labda yapo nje ya maadili. Muonye yule mtoto umrudishe, tutaenda vizuri sana. Na huyu mtoto tutamweka kwenye misingi iliyo bora zaidi na atajenga naye taifa lililo bora zaidi.
Mimi katika maoni yangu, kwa sababu tuko Wasukuma, nataka niwaambie wazazi wenzangu wa Kisukuma kwamba turudi kule tulikotoka katika malezi, tupitie mila na desturi na watoto wetu wakubali. Wakikubali watoto na sisi wazazi tukikubali kurudi tulikotoka, mtoto atakuwa vizuri tu na atarudia hali yake ya zamani. Hata kwenye makabila tukijichanganya, tutajulikana tu kwamba hawa ni Wasukuma, kwa sababu Msukuma hana tabia hii. Lakini kwa sasa sisi wazazi tukiacha huru, ndio hivyo. Mimi maoni yangu yalikuwa hapo.
Naam, wahenga walisema safari moja huanzisha na nyingine. Kama umeweza kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hichi, kipindi hewani ilikuwa ni Kisima cha Kale Hakifukiwi. Kwa mujibu wa kabila la Wasukuma, wao wanaamini kwamba mtoto wa kike ni dhahabu. Na je, wewe katika jamii yako, katika kabila yako, mtoto wa kike unamuonaje na kwa nini? Usiache kutufuatilia na kutuandikia maoni yako katika kurasa zetu za kijamii. Ulikuwa nami Neema Malima, Kisima cha Kale hakifukiwi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu kwa ufadhili wa shirika la Msichana Tai, shirika la Mikono Yetu pamoja na Tides. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu kupitia kurasa zetu za kijamii, Instagram official Msichana TV, TikTok Msichana TV na YouTube Msichana TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0655041717 au 0766506577.